Ebana Side ameamua kutumia njia moja ngumu sana kumpima mke wake Mwana, na amempa kiasi cha pesa akamwambia nataka ufungue biashara, na kiasi cha pesa kama hivyo nilishawahi kumpa mke wangu wa kwanza Chioma. Lakini baada ya Mwana kusikia jina lile akasema hivi Side, inamaanisha mpaka leo bado unamhesabia Chioma kama mke wako? Lakini Saidi bado anampenda sana mke wake Chioma. Alimwangalia sana Mwana, na Mwana baada ya kuangaliwa ilibidi aombe msamaha kwa sababu alishajua tayari Saidi amekasirika, kwa hiyo ikabidi aombe msamaha. Lakini Saidi kuna maneno ambayo alimwambia hii ninakupa ni kama mtihani, unatakiwa kufaulu, unatakiwa kuleta business plan yako, lakini kiasi hicho cha pesa nilichokupa hakikisha biashara unayoianzisha isizidi mtaji huo, ni bora ipungue kuliko kuzidi, kwa sababu ikizidi nitakuona wewe hauna mipango. Lakini baada ya hapo akamwambia hiyo ndio itakwenda kudumisha ndoa yetu, kwa hiyo kuwa makini. Sasa hapo Mwana akili kichwani kwake. Baada ya hapo Side aliondoka, lakini baada ya kuondoka tunamuona Mwana ameziangalia zile pesa kwa matamanio sana, pamoja na kwamba ni pesa za kwake ambaye ameambiwa afungue biashara, lakini kama unavyojua ni mtu wa kupenda bata. Sasa sijui kama anaweza akatoboa au akapoteza pesa zile kwa kufanya mambo mengine. Huku kwa upande wa Nawanda, Nawanda anaishi maisha magumu sana sasa hivi, yani ana mawazo kupitiliza kwa sababu tayari mke wake alimwambia wewe ni mwanaume sawa, pamoja na kwamba umepata kazi, ulikuwa hauna kazi, sasa hivi umepata kazi, lakini pamoja na kwamba umepata kazi bado haujakidhi vigezo ambavyo unatakiwa kufanya, kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye ninataka kugharamikiwa, yani pesa hizo unazozipata bado hazijafikia malengo ambayo mimi ninayatarajia, lakini pia sijui kama ninaweza kuendelea kuishi na wewe. Lakini haikuishia hapo. Kitu kile kilikuwa kinamtesa sana Nawanda kiasi ambacho alikuwa ameenda kucheza game, lakini baada ya kufika kule akajikuta anashindwa kufanya chochote, na aliyekuwa anacheza naye akajikuta anacheza peke yake. Lakini baada ya kumwambia alikasirika na kumgombeza mpaka kufikia hatua ya kutaka kumpiga, lakini Saidi ndo alikuja akaingilia na kuamua ule ugomvi, kila kitu kikawa kimekaa kama kinavyotakiwa kukaa, kila kitu kikawa kimekaa sawa. Lakini kwa upande wa Tony na yeye mtoto wake ana stress sana, kwa hiyo ameenda kumuomba leo Suzi ambembeleze mtoto wake ili arudi kwenye hali ya kawaida, yani amweke kuwa sawa na mambo yote yaendelee kama ambavyo yalikuwa yanaendelea. Je, Suzi atatoboa mtihani huo ama atashindwa? Mimi na wewe hatujui. Tuendelee kufuatilia tamthilia hii pendwa kabisa ya Noma.